Ukubwa wako Bwana, utukuzwe Yesu. Tulipokuwa ugenini sisi, adui zetu walitutesa sana. Tulipokuwa nchi ya ugenini sisi, adui zetu walitutesa sana. Ndiyo mwisho wetu, kumbe Mungu unawaza mema kwetu. Uliyaona machozi yetu sisi.
Maumivu, kuchanganyikiwa, kifafa, sema kwa nguvu ya Mungu, come out, out, come out, out, come out, out, out. Kwenye promotion yangu, kwenye ajira yangu, kwenye barua ya kuita kazini, waliofunga sema naifungua. Aya, fungua, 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 fungua tena. In the name of Jesus, come out, out, kwa jina la Yesu. Aliyefunga tarehe yangu ya kuzaliwa, mwaka wangu wa kuzaliwa, mwezi wangu wa kuzaliwa, mwisho ni leo. Sema come out, be open, be open, be open. Sema fungua, fungua, fungua njia zangu. Sema mwisho cha mababu. Kamata huko, kamata huko, kamata huko. Kinachoharibu maisha yako, kinachofunga maisha yako, kinachochukua roho yako. Kamata.
Emmanuel Kanisa. Mimi naitwa Charles Gabone, ni muumini wa kanisa la hili la Mtume Paulo. Naishi hapa Kiseke. Nilijiunga na kanisa hili mwaka 2018. Tulipokuwa tunatengeneza barabara ya kuja kanisani, nikakutana na mtume wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mpapi. Katika mazungumzo ya kawaida, nikamweleza shida nilizokuwa nazo za kiafya, kwamba moyo, nilikuwa na tatizo la moyo ambalo mama yangu alikuwa nalo na alifariki kutokana na tatizo la moyo. Kutokana na shida hiyo, nilikuwa nimeanza kusali na kutafuta msaada wa kiroho katika kanisa la Mchungwani, ambapo nilisali mara kadhaa. Mwisho nikaambiwa nitafute udongo kutoka Bukoba niulete wauombee ili moyo wangu uweze kupata ahueni. Sikufanya hivyo kwa sababu imani yangu haikunielekeza hivyo. Nilipomweleza mtumishi wa Mungu Dr. Wilbard Mpapi, akanishauri nije nitembelee madhabahu ya kanisa hili na niweze kumweleza kwa undani zaidi. Nilifanya hivyo, nilikuja hapa kanisani tukakaa chini ya mwembe alipokuwa anasikiliza waumini, nikamweleza hadithi yangu yote, ndiye akaniombea siku hiyo ya kwanza. Dakika mbili baada ya maombezi, moyo ukaenda spidi kutoka 35 kwa dakika ukaenda mpaka spidi ya 80, mapigo ya spidi ya 80 kwa dakika. Nikaenda nyumbani nikatulia kwa siku 3-4 nikiwa nafuatilia maendeleo, nikapata uponyaji. Namshukuru Mungu kwa tendo hilo. Mwaka 2012 asubuhi moja niliamka nikienda haja ndogo. Baada ya kukojoa likatoka bonge la damu. Nikashtuka sana. Sikujua kulikuwa na nini katika afya yangu. Nikaenda hospitali ya Dr. Muhada hapo kona ya Bwiru, akaniandikia barua ya kwenda hospitali ya kuu ya Bugando. Nikaenda Bugando kafanywa vipimo, ikaonekana tezi dume langu limevimba.
ambayo ni hali ya kawaida kwa watu wa umri kama huu. Wakati fulani tezi la dume linaweza likavimba, wanaita BPH, benign prostatic hypertrophy. Ni kuvimba kwa tezi la dume kusiko kwa hatari sana. Wengine wanaume wanapata, wengine hawapati, lakini mimi ni mmoja wao waliopatwa na tatizo hilo. Tangu hapo nimekuwa nikiendelea kupata matibabu katika hospitali ya Bugando na Sekou Toure. Nimemeza dawa za mitaani, nitoa taarifa kwa mtumishi wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mpapi, nikawa napata maombezi. Wakati mwingine mikojo ilikuwa inakataa kutoka kabisa, ninapata maombezi na mkono wa mtume, ninaendelea kukojoa kama kawaida. Mwaka jana baada ya kuona hali imeendelea kuwa ngumu, niliamua kwenda kufanyiwa operation ya kutoa hiyo tezi dume katika hospitali mojawapo huko Dar es Salaam, ambapo kuna familia yangu kwa ajili ya kunitunza baada ya operation. Pale hospitalini nilipopimwa ilionekana kuna tatizo zaidi ya kuvimba kwa tezi dume. Walipima damu wakagundua kipimo kimoja kinaitwa PSA, Prostatic Secreting Agency. Wakasema hii inaweza ikawa kuna sababu nyingine, sio uvimbe wa kawaida. Wakaendelea pia wakachukua kipande cha kinyama kutoka kwenye tezi dume, wanaita biopsy, kwa ajili ya uchunguzi. Uchunguzi huo uliofanyika ukaonekana nina saratani ya tezi dume. Nikaletewa majibu, nikaripoti kwa mtumishi wa Mungu Dr. Wilbard Mpapi, akayaona na nikaendelea kwa matibabu katika hospitali ya Bugando. Sindano moja kwenye kitovu ambayo niliambiwa atakuwa nachoma sindano moja kila miezi mitatu kwa sindano 7, ambayo ni karibu miezi 21 au miaka miwili. Pia na vidonge vya kutumia kwa kila mwezi kwa miezi mitatu, kwamba baada ya miezi mitatu kama kipimo hicho cha PSA itaonekana kimepungua, mwanzoni kilikuwa 43, wataanza kuniwekea mionzi katika sehemu za tezi dume.
Naziba tundu kwa jina la Yesu Nazareti. Pokea muujiza. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Pokea muujiza kwenye tumbo. Ziba moyo. Naziba moyo wa daktari. Naziba moyo wa daktari. Shika tena. Shika. Asante Yesu. Asante Yehova. Asante Yehova. You are free in Jesus' name.
Mwezi huu nilipokwenda kuripoti, kipimo kilikuwa kimeonyesha maendeleo makubwa. Kutoka 43 tuliyoanza nayo ilikuwa imefika 0.43. Daktari alifurahi na mimi nilifurahi pia. Akasema kutokana na hali hii ilivyo, tutaanza kukuwekea mionzi kwa miezi 6 itakayofuata. Kwa hiyo nikaamuliwa niende nitafute kibali cha bima ili waanze matibabu hayo. Moyo wangu ulifurahi zaidi, nikaona niripoti kwa mtumishi wa Mungu Dr. Wilbard Mpapi, kwa sababu nilikuwa nikipata maombezi hapa kanisani. Nikamwona mtumishi akaniamshauri niendelee na hali yangu ataitazama jinsi tunavyokwenda. Kanisa, mimi naitwa Dr. Charles Gabone, ni mkazi wa Kiseke katika wilaya ya Mwanza. Ninasali katika kanisa hili tangu mwaka 2018.
Toka mwaka 2018. Shida gani hasa kubwa ambayo ilikufikisha hapa?
Shida kubwa niliyokuja nayo kanisani hapa ilikuwa ugonjwa wa moyo. Moyo wangu ulikuwa unapiga kwa spidi ya 35, 36 kwa dakika, ambayo si kawaida. Kawaida inapaswa iwe mara 60 au zaidi au 50 60, lakini hiyo ilikuwa ya chini sana, na ni tatizo ambalo alikuwa nalo mama yangu, marehemu mama yangu, iliyomsababishia kifo, tatizo hili la mapigo ya moyo.
Tatizo hili lilikusumbua kwa muda gani hasa mpaka unafikia hatua ya kukutana na mtu wa Mungu?
Nilikuwa na tatizo hili tangu nilipostaafu mwaka 1995. Nilikuwa nalo kwa taratibu linazidi kupungua. Niliwahi kuhudhuria clinic dispensary au matibabu ya wagonjwa kutoka India huko Isamilo, wakanipima nao wakatoa mapendekezo yao kwamba itakaposhuka zaidi ya 35 niende India kufanyiwa operation na kuwekewa sehemu inayohitajika. Lakini sikuweza kufanya hivyo kwa sababu maandalizi yalikuwa hayajakamilika. Ndipo wakati najiandaa nikawa nimeingia kwenye kanisa hili na kueleza shida yangu kwa mtume wa Mungu aliye hai.
Ulipokutana na mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi, kwa wakati huo mkiwa mnatengeneza barabara ya njia ya kuteremka kuja huku chini ambako unaishi, alipokuambia karibu kanisani, ulichukuliaje neno hili? Ulimwamini au ulizani tu ni kama kawaida?
Kwanza sikumfahamu kwamba ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Nilimfahamu siku za nyuma nikijua ni mtumishi wa idara ya uhamiaji kwa sababu tuko jirani. Alafu wakati tunachimba barabara, alipoanza kuzungumza wakati tunachimba, maneno yake yalikuwa kidogo yananigusa. Naona mambo yasiyo kawaida kwa mtumishi wa idara ya uhamiaji. Alafu wenzangu walikuwa wanamuita mtumishi wa Mungu. Sasa kwa najiuliza, mtumishi wa Mungu huyu, mtumishi wa Mungu toka lini? Lakini baada ya kuzungumza naye kwa urefu, hasa wakati tunagawa fidia, alipotoa kauli, kila tulipokuwa tunamfidia mtu, tulikuwa tunatoa mawazo. Anataka labda 200,000, mna tumpe ngapi? Huyu anasema tumpe 100,000, mwingine 150,000. Lakini yeye alipokuwa anasema mpe 70,000, mtu anakubali, alafu wala halalamiki. Hapo ndio nianza kushutuka. Kuna watu niliojua kwamba ni wabishi watadai hela nyingi, lakini baada ya kupata kauli ya mtumishi wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mpapi, wewe pokea hizo zinakutosha. Niliona mtu anatulia, amenyamaza. Sasa ingawa nashtuka, huyu bwana yukoje huyu? Sasa aliponialika nije kanisani, nilikuwa naanza kujiuliza, mbona kauli zake kikao chote kimetulia? Huyu yukoje? Ngoja niende mimi niende nikaone ni nani. Ndio ikaja kanisani. Nilikuwa na imani kwamba nitapata nachokitafuta. Nafikiri hapa baada ya kukosa michungwani, hapa kuna uwezekano.
Ukafika kanisani sasa, na umesema kwamba mtu wa Mungu alipokugusa mapigo ya moyo ambao tayari ulikuwa umeshaanza kupooza kwa kuwa na spidi ndogo ikapanda pale pale. Uliamini kwamba hii kimetendeka au ulizani tu ni?
Yalikuwa mambo ya ajabu. Tulitoka kwenye mwembe alipokuwa ameweka meza yake na kiti, tukasimama katikati ya mlango wa kanisa. Akanikumbatia, nikalala kifuani, nikaweka kichwa changu kifuani kwake, akaomba. Afu akaniambia nenda Jumapili utakuja utueleze hali ilivyo. Nilishtuka, ni kama mtu wakati unatembea umekutana na kitu kama nyoka ukashtuka. Sasa nikaona moyo umeshtuka. Kaanza kupiga, piga, umepiga, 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 umepiga. Nikitoka hapa mpaka kwangu ni kama mwendo wa dakika sana sana 10, kama nimekwenda taratibu 5 au 10. Nikafika nyumbani bado na hema na nina wasiwasi. Hiki kimetokea nini? Mbona sikufanywa kitu chochote? Mbona moyo unapiga, unapiga, unapiga? Nikajipima vipimo nilikuwa navyo vya kupima pressure. Nikapima pressure naona iko sawa sawa, mapigo ya moyo yamekwenda mpaka 80.
Nikalala kwanza, nikasema ngoja kwanza nitulie nilale. Nikalala pale kwangu nikatulia, bado haikubadilika. Basi nikaendelea hivyo hivyo, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ndio mapigo yakaanza kushuka kuingia kwenye 70, 60, na nikaendelea kutoka siku hiyo.
Kwa hiyo ukamuona Mungu akitenda kwa namna yake kabisa, moyo ambao ulitakiwa uende India kwa ajili ya kuwekewa pacemaker, lakini Mungu kupitia kwa mtume wake anafanya miujiza, unapona kabisa. Sasa ukapata tatizo jingine sasa hili la kukojoa,
Wakati huo afya imekuwa nzuri, nilikuwa nalo nilikuwa tatizo la kukojoa, lakini ilikuwa ndogo ndogo. Nachukua madawa kwenye maduka ya ilikuwa pa maduka tunachukua vidonge, unameza, unatulia kwa mwezi mmoja miwili, lakini baada ya hapo likaendelea sasa kuja kwa kasi. Kwa wakati mwingine hata kwenda haja inashindikana usiku, ninakwenda hospitali wananiwekea mpira. Saa zingine ninampigia simu, saa zingine usiku nilikuwa nakuja madhabahuni hapa ninaomba, ninakojoa. Sasa likazidi kukua kukua na kukua.
La prostate, wakasema waiondoe prostate.
Nilijadiliana na daktari mmoja akasema afadhali wakuondolee, na wengine wazee wenzangu na mawasiliano wasema ukipata shida na hii huwa wanaondoa, ndio inakuwa tiba ya mwisho.
Kwa hiyo wakakushauri uende hospitali gani sasa kwa ajili ya kutoa?
Siku nilijishauri mimi mwenyewe kufuatana na familia yangu kubwa iko Dar es Salaam. Ningefanyiwa hapa Bugando, sina mtu wa kuhudumia, ni watoto na nani, familia yote iko kule, na wenyewe kashauri, baba uje huku ili tupate kukuhudumia baada ya operation. Ndio nikaamua kwenda hospitali ya Dar es Salaam yaitwa Regency.
Kwa hiyo ukaenda hospitali Regency. Ulipofika Regency sasa wakasemaje?
Nilipofika Regency nikaonana na daktari, akapima, akanifanyia vipimo, akagundua kweli tezi dume limepanuka, ni kubwa na nastahili kufanyiwa operation. Kwa sababu ya tatizo la moyo nilionayo, watafanya open surgery baada ya kufanya na nyingine anapitia kwenye njia ya mkojo, lakini ni hii kufungua chini kule. Lakini kabla ya hapo watazame hiki kipimo alichopima katika damu, kaonekana kuna kitu ambacho si cha kawaida kwa tezi dume, wafanye uchunguzi kwanza.
Ndio.
Ndipo walipima wakagundua kuna kitu kinaitwa prostatic secreting agency ilikuwa 43.3 au tatu ngapi. Ikamshutua daktari akasema afadhali tuchukue kinyama kutoka kwenye tezi dume hilo tukitazame, labda kuna unaweza kawa na tatizo lingine zaidi ya hilo. Ndio kipimo nikachukuliwa nyama hiyo inaitwa biopsy, nikaambia niende baada ya wiki 3 niripoti tena Dar es Salaam. Nikarudi huku Mwanza. Baadaye mkaletewa majibu yanayoonyesha kwamba katika tezi dume langu kuna saratani ambayo inahitaji matibabu zaidi ya operation. Nikapeleka taarifa hiyo Bugando, na penyewe nikapimwa tena, nikafanywa CT scan na vipimo vingine wakarudia vilivyopima Dar es Salaam. Ndio wakaamua kunianzishia matibabu.
Kwa mwanadamu kinapoonekana sio cha kawaida, Mungu anaanzia hapo. Mungu anatenda kwa namna yake. Tunaona vipimo vya hospitali ya Regency. Hiki ulikwenda Regency hapa inaonekana tarehe 25 mwezi wa 8 ulifika Regency na ukafanyiwa kipimo hicho cha biopsy ya prostate, na majibu alipeleka vipimo vipelekwa katika maabara ya Lancet.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lancet hii ni maabara kubwa kabisa duniani, ina makao makuu yake yako South Africa, kwa Afrika hapa. Kwa hiyo vipimo vinachukuliwa na vinapimwa kwenye maabara ya juu kabisa, ambapo kwenye clinical history wanasema kulikuwa na high PSA, na baada ya kufanya microscopic Na vitu kama hivyo vinaonyesha kabisa kwamba anagundulika kuwa na kansa. Kwa hiyo ulivyogunduliwa sahihi una differentiated adenocarcinoma ambayo ni aina mojawapo ya kansa, ulichukuliaje hali hii?
Nilipaniki kwanza, kwa sababu enzi zetu ukishaambiwa una kansa au kasinoma ni kifo. Ni sawasawa tulivyokuwa tunasema ukiwa na ukimwi ni kifo, hakuna matibabu, hakuna nini. Lakini moyo wangu ukatulia, niko madhabahuni, niko kanisa la Mtume Paulo, ninaona watu wanaponwa kansa. Hii sio kansa ya kutisha, ni kansa ya kawaida. Sikupaniki sana, nikatuliza moyo wangu kwanza, alafu ndio nikawajulisha wanangu hali ilivyokuwa, na nikamjulisha Mtume wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mpapi juu ya hali hii.
Ni hali inayoshtua. Kipimo cha kansa tena kutoka katika maabara ya juu kabisa ya Lancet kwenye hospitali ya Regency si jambo dogo, ni jambo ambalo linaashiria mwisho kabisa. Lakini mwanadamu anapozani umefika mwisho, Mungu anaanzia hapo. Kipimo cha prostate specific antigen kutoka hospitali ya Rufaa ya Bugando walipokuja kurudia sasa, kilionyesha kwamba ilikuwa ni juu kabisa, ilitakiwa ishie 4, lakini wao ulikuwa na zaidi ya 4. Hapa vipimo vinaonyesha ni 5.17, na hii ndio inawapelekea madaktari kupendekeza vipimo zaidi, na baada ya vipimo zaidi ndio ukagundulika na kansa sasa ya tezi dume. Sasa ukashauri nini baada ya kuwa wamegundua kwamba ni kansa?
Nilipeleka taarifa zangu kwa daktari wa Bugando aliyekuwa ananitibu, urologist, mambo ya tezi dume, akanielekeza niende katika idara ya kansa Bugando, ambapo nilikwenda nikamwona daktari, nikafungua jarada upya, nikaanza matibabu, nikafanywa vipimo kwa upya. CT scan ilikuwa mojawapo na damu na vitu vingine. Baadaye akaamua kunianzishia matibabu ya kwamba nitachomwa sindano kila miezi mitatu, na hicho kipimo cha PSA kama kitashuka kutoka 43 ataanza kuniweka kwenye dawa za mionzi.
Level. Another treatment, called radiation therapy, uses radiation to shrink tumors and kill cancer cells. In external beam radiation, a machine aims radiation from outside your body to the prostate.
Baada ya miezi mitatu niliripoti kwa sindano ya pili, ndipo alipopima kipimo cha PSA kikawa kimeshuka. Akasema sasa hivi tutaanza mambo ya mionzi, lakini sindano utaendelea kuchoma kila miezi mitatu kwa kipindi cha miezi 21 au sindano 7. Kwa hiyo nimemalizia hiyo, ndio nilikuwa najiandaa kwa ajili ya mionzi, lakini kutokana nayo aona madhabahuni, kutokana naona nguvu za Mungu hapa madhabahuni, kansa zimetibiwa nyingi zaidi ya hii ndogo. Sikwenda tena, nikaona nije kwa mtume niripoti, pamoja na maombezi nayopata kila siku, kila wakati. Nimeripoti kwa mtume kwa taarifa ya daktari aliyonipa.
Tayari hapa wana wa Mungu, kwenye skrini yako unaweza ukaona kabisa ni kipimo hiki kinaonyesha kwamba sasa ndugu Chazi Ngabone ambaye ana umri wa takriban miaka 83 na registration number ziko hapo, Na inaonyesha kabisa kwamba daktari anasema I recommend to external beam radiotherapy in two phases. Maanake baada ya kujiridhisha kwamba mzee Gabone sasa daktari mstaafu huyu ana prostate carcinoma cancer hii, wana recommend sasa kuanzisha, wanapendekeza kuanzisha haya matibabu ya mionzi. Lakini tunaye Mungu anayetenda. Njia za mwanadamu zinapoonyesha vinginevyo. Tukumbuke tu kwamba kipimo alichofanyiwa cha biopsy ni kipimo kabisa ambacho ni cha mwisho katika vipimo vya kansa. Unapoanza kupima vipimo hivi ni maumivu makali. Tukumbuke tu biopsy ni sawa na sindano kubwa kama mdenge. Baskeli inaingizwa, inapenya huko ndani, huwezi kuweka ganzi. Inapita inakwenda kuuma sehemu ya ile nyama inayotakiwa. Inakata ndani ya mwili na kutoka nayo nje. Ni maumivu makali mzee kapitia, lakini ni vipimo ambavyo lazima vifanyike. Tunaona vinafanyika na tunagundua kwamba katika vipimo hivi vya maabara ya Lancet vinaonyesha kabisa kwamba ni kansa hii, tena ipo katika hatua kubwa zaidi.